Hapa wananchi wakikubaliana kwa hiari zao.
Akizungumza katika mkutano wa kuangalia namna ya kuimarisha elimu nchini, Mheshimiwa Mmanga amesema serikali bado inahitaji ushirikiano wa kuinua sekta ya elimu kwa kusaidia baadhi ya huduma za elimu.
Serikali imezuia mchango katika maeneo maalum matatu manne: kwenye madaftari, yani ununuzi wa madaftari, ununuzi wa chaki, ununuzi wa vitabu na umeme kwa ajili ya masomo.
Akizungumza katika mkutano huo, Spika mstaafu wa Baraza la Wawakilishi Pandu Ameir Kificho amesema suala la utoro kwa wanafunzi linahitaji juhudi za ziada kukabiliana nalo kwa kushirikiana na wazazi ili kuweza kubaini mambo mengine zaidi yanayochochea tatizo hilo kwa wanafunzi.
Nadhani kuhusu swala utoro inahitaji juhudi zaidi. Naelewa walimu wanachukua juhudi kubwa sana, lakini waongeze juhudi hiyo kwa kuwaarifu wazazi kwamba mwanao ana muda kadhaa ahudhurii shuleni vizuri au anaondoka kabla ya wakati kumalizika, ili tuweze kumchunguza zaidi. Je, ni kwa sababu hataki kusoma tu au kuna mambo mengine yanamshughulisha ya mambo ya kihuni hayo?
Washiriki wa mkutano huo wameeleza sababu za kushuka kwa kiwango cha elimu kuwa ni pamoja na uhaba wa vifaa, ukosefu wa walimu kwa fani ya sayansi na kuelezea njia za kutatua tatizo hilo.
Kushirikiana na walimu skuli kuhusu kufuatilia mwenendo ya watoto wao, sababu watoto wengine wakifika skuli wanakaa nje, hawaingii madarasani, na wengine wanakuwa watoro kabisa, lakini wazee hawafuatilii.
Kushuka kwa elimu kunaweza kukasababishwa na mambo mengi tu. Yako mengine yako ndani ya uwezo wa maskuli na mengine yako nje ya skuli.
Nikiripoti Sharifa Rashid, ZBC.